Jamani, nasema hili ni jukumu letu sote. Tusitegemee kwamba kuna mjomba atatusaidia. Hakuna mjomba. Sisi wenyewe tujipangeni vizuri sana. La nne, jana nilimsikia mwenyekiti wa taifa wa Chadema alipokuwa anafungua kikao cha baraza kuu akiwaeleza wajumbe kwamba Chadema wanazungumza na ACT Wazalendo. Nataka nithibitishe ni kweli, na sio kwamba vyama vingine tumevitenga. Hapana. Tulidhani kwanza unahitaji kuweka msingi madhubuti. Hivyo vyama vyote makini, na hakikishieni azma yetu tushirikiane sote kabisa kwa nguvu moja. Na kwa kweli tungependa kwamba wakati nyinyi mnafanya mkutano mkuu wenu kupata viongozi wenu, na sisi kesho tunafanya mkutano kama huu, tungependa ingekuwa kabla ya mikutano hii tumeshafikia maamuzi, lakini hakuna kumlaumu kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi sana. Tuendelee na michakato yetu, lakini nataka nihakikishie wajumbe hapa msimamo wa ACT Wazalendo kwamba hatuna choice, lazima tushirikiane vyama, hatuna choice, hatuna choice kabisa kabisa. Tujifunze na chaguzi za nyuma. CCM wanashinda sio kwa sababu ni wengi, hapana, lakini sisi wapinzani tumerogwa, tunagawana kura zetu. Kuna majimbo mengi tu 2015 ingekuwa kuna mshindani mmoja wa upinzani na CCM, CCM tungeobwaga chini kabisa. Naomba hilo liwe funzo katika uchaguzi huu. Naamini mkutano huu utatoka na mgombea urais. Ni yeye, ni yeye. Mimi simjui nani huyo. Mimi mgeni simjui nani, mnajua ni wenyewe nani ni yeye. Sawa. Na sisi kesho tutakutoka na mgombea urais. Lakini agizo nilopewa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, niwahakikishieni ndugu zetu wa Chadema kwamba sisi tutaendelea kutafuta umoja mpaka dakika ya mwisho kabisa. Hata kama tutakuwa na wagombea, naamini kabisa tunaweza kukaa seriously tukasema huyu ni wetu sote, huyu ni wetu sote. Ombi langu sote tuwe serious, tuwe na lengo moja, sote tuwe na lengo moja. Please, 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 tuyaweke maslaha ya taifa letu mbele.